Wamewakamata washukiwa 10 wa mihadarati wakiwemo raia wa nchi za Italia na Mauritania ambao wamedhaniwa kuendeleza biashara ya mihadarati katika pwani ya Kenya na maeneo jirani. Polisi walipata mihadarati ya kima cha shilingi milioni 10 na fedha bandia za Marekani katika msako huo. Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti ya Mombasa.
There is a drug baron called Bosire. Imechukua miaka ngapi kupata huyu Bosire? Na ako na nyumba, ako na kila kitu, ako na magari.
Wiki iliyopita mratibu wa ukanda wa Pwani Nelson Marwa alisisitiza kuwa walikuwa wakimtafuta kwa dhati Bosire Makori anayedaiwa kuwa mlanguzi mkuu wa mihadarati Pwani, lakini sasa yumo mikononi mwa polisi.
Huyu ndiye transporter mkubwa wa heroin kutoka nchi jirani. Yeye ndiye analewesha vijana Ukunda, Diani mpaka Likoni. Kwani yeye ni Mungu?
This time round, the subject was found in possession of an illegal pistol, ammunition, and suspected narcotic drugs.
Wakenya wengine waliokamatwa naye ni kakake Mwaniki Makori, Rua Mwarua, pamoja na Maimuna Juma anayeaminika kutumika kukodi nyumba, huku Frederick Urieda Kumba kwa ushirikiano wa Mashua Bakari, raia kutoka Tanzania, wanadaiwa kuongoza kundi la mihadarati katika mitaa ya Bamburi, Kisauni, Mtwapa na Lungalunga.
Besides his involvement in drug trafficking, Masuo previously served a 20-year jail term in Kenya for robbery. He was released on presidential pardon in 2015 before the completion of his term.
Raia mmoja kutoka Mauritania pia alikamatwa sawa na Watailiano watatu waliokuwa wakitafutwa na shirika la Interpol.
Leon Alberto Fulvio, Mario Mele and Stefano Poli have pending court cases in their home country, and we intend to deport them to face charges in Italy. This move will send a strong message that the coastal region and Kenya at large can no longer be used as a safe haven for criminals.
Bastola mbili, risasi 25, magari mawili pamoja na pesa na kilo 5 za mihadarati aina ya heroin pamoja na pakiti 136 zilikamatwa. Kuanzia misokoto inayoaminika ni ya mihadarati kuja katika vifaa ambavyo vinaaminika kuweza kutumika hasa kuuza mihadarati, sawa na fedha ambazo ni dola za Marekani ambazo zinaaminika kuwa gushi, sawa na pia na pesa za humu nchini. Hiyo ndio itakuwa ithibati kamili au ushahidi kuhusiana na kipi ambacho watakutana nacho mahakamani. Francis Mtalaki, KTN Leo, Mombasa.